Ujumbe wangu asubuhi ya leo,
My message this afternoon: live for God.
ishi kwa ajili ya Mungu. Live for God.
Ishi juu ya Mungu.
Kwa sababu kuna faida katika kuishi kwa ajili ya Mungu.
There's a benefit when you live for God.
Sasa objective ya hii message ni nini?
And the object of this message
Ni kujua kwa nini ni muhimu kuishi kwa ajili ya Bwana.
is to discover why it's very important to live for God.
Nikimaliza kufundisha,
After my message delivered,
nini utakachoenda nacho nyumbani?
what shall you depart with at home?
Tutakuwa tulijifunza nini maana ya kuishi kwa ajili ya Bwana.
We'll be learning that what is the importance of living for God.
I repeat what I just said in English. What is the objective of this message?
Na nini ndio sababu ya hii habari njema?
To understand why should we live for God.
Ni kuelewa kwa nini tutaishi juu ya Mungu.
Pia hii message inamaanisha
Secondly, this message means, as a Christian,
kama Mkristo ni kitu gani unachotakiwa kufanya ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima.
what should you do in order for your name be written in the book of life?
Maana watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu ambao maisha yao au jina lao limeandikwa katika kitabu cha uzima.
For those who live for God, is are the people that their names are written in the book of life.
Paulo alisema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19.
And Paul said in the book of Philippians chapter 1 verse 19,
Ngoja tusome tu mstari wa 21.
let us read to verse 21.
Wafilipi sura ya kwanza 21.
Philippians chapter 1 verse 21.
Muone watu ambao wanaishi kwa ajili ya Bwana.
Let us see people live for God.
Paulo alikuwa amefungwa, yuko gerezani.
Paul was jailed.
Wamemweka masheni,
He was chained.
iko mu prison.
He was in the prison.
Lakini pamoja na kuwa gerezani, amepigwa sana fimbo, mwili umechoka.
Being in the prison, he was beaten. His body was very tired.
Sikia maneno ya Paulo.
But listen to the word of Paul.
Aliendelea kutia vijana moyo, muendelee kupiga injili.
He kept encouraging the youth to preach the gospel.
Pamoja na yote ambayo alikuwa anapitia,
With everything that he went through, he said this:
akasema hivi, msiache kufanya kile mnachokifanya kwa ajili ya Bwana,
do not abandon what you are doing for the Lord.
maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
For to me to live in Christ and to die is a gain.
Mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana ni mtu anayejua kwamba kuishi ni Kristo
The one who lives for God, he's the one that lives for Christ is Christ, and death is a gain.
na kufa ni faida. Sasa nini maana ya kuishi ni Kristo?
What does it mean to live in Christ?
Ndo ujumbe nataka kuhubiri leo.
This is what I'm going to preach.
Kuishi kwa ajili ya Bwana.
To live for Christ.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Kuishi kwa ajili ya Bwana inamaanisha nini?
To live because of Christ, what does it mean?
Number one,
Jambo la kwanza,
kama unaishi kwa ajili ya Bwana,
if you live for Christ,
it's a life
ni maisha
transformed after receiving Jesus Christ.
ambayo imebadilishwa kisha kumpokea Yesu Kristo.
Kitu cha kwanza, mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana
Somebody who live for Christ
ni mtu anayeishi maisha ya mabadiliko katika maisha yako ya kila siku.
is somebody who lives a transformation after receiving Christ.
To live for Christ means to live a transformed life after Christ, after receiving Jesus Christ as the Lord and the Savior of your life.
Kuishi katika Bwana inamaanisha ni, ni kuishi maisha ya mabadiliko kisha kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
What the kind of life is that?
Ni maisha gani ambayo unaenda kuishi?
A life whereby
Ni maisha ambayo
you don't have to tell people you are a believer.
usiambie watu kama wewe ni Mkristo.
I repeat what I just said.
Nitasema tena ninataka kusema.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu wa aina gani?
Those who live in Christ, which type of people are people
Ni watu ambao maisha yao ya kiroho yana mabadiliko.
are people within their life there's a transformation.
Hauhitaji kuambia watu wewe ni Mkristo.
You do not have to tell people that you're a Christian.
Ni maisha ambayo watu wakikuona wanasema huyu bwana ni Mkristo.
In the life of people may see them testify that you're a Christian.
Ni maisha ambayo
It's the life
watu wakikuona wanatamani Mungu wako.
when people see you, they desire your God.
Mtu mmoja asema amen.
May somebody say amen.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu ambao hawaambii watu ni Wakristo,
Those who live for Christ are people cannot tell people that they are Christian,
lakini tabia yao inaambia watu huyu ni Mkristo.
but their behavior can testify they are Christians.
Maana maisha ya Ukristo is not a church you attend,
Because the life of a Christian haiko kanisa ambayo unaenda kila siku,
it's transformation of your character in Christ.
ni mabadiliko ya tabia zako ndani ya Kristo.
Narudia nilichokisema, watu wanaoishi kwa ajili ya Kristo ni watu ambao maisha yao ya kiroho ina mabadiliko ya kila siku,
I want I will ask for those who live for Christ are the people that their spiritual life are transformed each and every day.
na ndio maana ya kuwa Mkristo.
And that's the meaning of being a Christian.
Nini maana ya kuwa Mkristo?
What the meaning of being a Christian?
Sio tu kuja kanisani, sio kuhubiri vizuri, sio kuimba kwaya.
It's not to come to church only. It's not to preach properly. It's not to sing in the choir.
Unaweza ukaimba kwaya vizuri na jina lako aliko kwenye kitabu cha uzima.
You may sing and your name are not written in the book.
Unaweza ukawa mhubiri Jina lako halijaandikwa.
You may be a good preacher, but your name is not written in the book.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 25.
Matthew chapter 7, verse 25.
Yesu alisema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu.
And Jesus said, not everybody called my name that will enter the kingdom.
Naomba niongee hapa kitu kimoja.
And I want to say something here.
Wapagani hawamuitagi Yesu Bwana Bwana.
Pagans, they don't call Jesus Lord, Lord.
It's not everyone who call Lord, Lord who will inherit the kingdom of God.
Haiko yote ambaye anamuita Bwana Bwana ndio ataingia katika ufalme.
But pagans do not call Jesus Lord.
Na wapagani hawamuiti Yesu Kristo Bwana.
Yesu alikuwa anaongelea watu gani hapa?
Which type of people Jesus was talking about?
Yesu alikuwa anaongelea watu ambao wanakuja makanisani,
He was referring to people who the church goers.
lakini mambo wanayoyafanya hayafanani na Kristo.
But things they do did not look like Jesus Christ.
Hawa ni watu wanaokuja kanisani, lakini majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima.
Those are people who come to church, but their names are not written in the book of life.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu ambao matendo yao yanafanana na Kristo.
Those who live for Christ are people with their behavior look like Christ Jesus himself.
Nazoea kusema hivi, itasikitisha sana.
I used to say this. It will be very painful.
Miaka yote uliyofanya kanisani, sadaka zote ulizokuwa unatoa kanisani, wakati wa mwisho Yesu anakuambia nilikuwa sikujui.
Years that you spend in the church, all the offering that you've given in the church, and the Lord Jesus tells you, go away.
Wakati wa mwisho Yesu anasema nilikuwa sijakujua wewe.
At the last, Jesus said that I know you.
Itaumiza sana roho.
That will be very painful.
Kuishi kwa ajili ya Bwana ni maisha ambayo unaamua kutokufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya Mungu wako ulio naye.
To live for Christ is the life that you change your ways of living because of Christ himself.
Kitu cha kwanza nilisema,
One thing that I said you have to do, kuishi kwa Yesu
to live for Christ is a life of transformation.
ni maisha mabadiliko.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Romans chapter 12 verse 2.
Be he renewed in the mind.
Mubadilishwe kwa mawazo yenu.
Mtu akiwa ndani ya Kristo anatakiwa awe mtu tofauti.
Somebody that is in Christ has to be renewed, to be transformed.
Mtu anayeishi kwa ajili ya Kristo ni mtu ambaye maisha yako yanafanana na Kristo.
Somebody that will live in Christ, your life should be looking like Christ himself.
Mtu mmoja aseme amen.
May somebody say amen.
Inamaanisha nini
It means what?
kuishi kwa ajili ya Kristo?
To live for Christ.
Ni maisha ambayo kila unachokifanya unakonsidere Ukristo yako.
It's the life that whatever you do, you consider your Christianity life.
Mimi siwezi kafanya kitu fulani kwa sababu mimi ni Mkristo.
I cannot do such because I am a Christian.
Maisha ambayo unakwepa kufanya vitu vibaya hata hakuna anayekuona.
You a life that you abandon wrong thing even though people cannot see you.
Na hiyo ndio Ukristo.
And this is Christianity.
Hiyo ndio Ukristo.
This is Christianity.
Yusufu alijikuta mshambre na mwanamke.
Joseph found himself in the bedroom with somebody.
Bibi wa bosi wake alimtaka.
The wife of the boss wanted.
Context biblique ni kwamba mke wa Potifa alikuwaka uchi wakati alimuita Yusufu aje chumbani.
Potiphar's wife was naked when he called Joseph to find her in the room.
Na akamwambia, kijana, sikuje ulale na mimi.
And she said, young man, can you please come and sleep with me?
Mimi ndo niko in charge hapa, ukalala na mimi maisha yako itabadilika.
I am the one in charge in the house. If you sleep with me, everything will be changed for your life.
Na sasa hivi hakuna anayeona.
And right now, nobody can see us.
Njoo tufanye, hakuna anayeona.
Please let us go through the intercourse we not can see no one.
Sikia jibu ya mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana.
Listen to somebody who lives for Christ.
Mama, hata kwamba hakuna anayeona,
No matter how, there's no one who can see us.
Mungu wa mbinguni anaona.
God can see me.
Maisha ya mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana ni maisha ya kukwepa baadhi ya dhambi kwa sababu Mungu wa mbinguni anakuona.
A life of somebody who lives for Christ is somebody who go away from sin because of Christ.
Mtu mmoja aseme amen.
May somebody say amen.
Mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana ni mtu ambaye maisha yako yanakuwa mfano.
Somebody who lives for Christ is somebody whose life is a testimony to others.
Mtu mmoja aseme amen.
May somebody say amen.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 16.
Matthew 5:16 says,
In the same way, let your light shine to others,
mwile njia, acha mwanga wako uangazie wengine,
that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
ili waone matendo yako mazuri na umtukuze Baba yako aliye mbinguni.
Acha tabia zako ziwapendeze watu wengine ili wamtukuze Mungu Baba yako aliye mbinguni.
Let your, let your good deeds shine so that others may glorify the Lord.
Mtu mmoja aseme amen.
Mtu must, may somebody say amen.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
This is something that you should do.
Kwa hiyo hauhitaji kuambia watu kama wewe ni Mkristo.
You don't have to tell people that you're a Christian.
Maana watu wakiona tu tabia yako
Because whenever they see your behaviors, they will know that you're a Christian.
watajua wewe ni Mkristo. Nazoea kusema hivi.
I used to say that.
Mfuate hapa itawasaidia. Ukiona wakiuliza sisi tuliooa,
For those who are married,
wakiuliza mke wako au mume wako,
if they ask your wife or husband,
hivi mume wako au mke wako anakuwa Mkristo?
And they ask if she or he is a Christian.
na mke wako anasita kujibu,
And your wife or husband doubt to answer.
maana yake wewe sio Mkristo kabisa.
Just know that you are not a Christian.
Ukiona ndugu zako wa damu wanaulizwa hivi, yule ndugu yako kweli anakuwa Mkristo?
If you see your brothers in blood, ask the question if you're a Christian.
Na wanasita kujibu kama wewe ni Mkristo, ni kweli kabisa wewe sio Mkristo.
And they doubt about your Christianity.
Ni kweli wewe ni bandi, wewe sio Mkristo.
Know that you are a bandit, you are not a Christian.
Sema Roma, ni maombi yangu hautakuwa Mkristo wa jina.
Say amen.
Sema amen.
It's my prayer for you to not be a Christian by name.
Kitu cha pili inamaanisha nini kuishi kwa ajili ya Bwana?
Secondly, what does it mean to live for Christ?
Ni maisha ambayo iko guided na principles za Mungu.
It's a life that is guided by the principles of God.
Any man that lives for God
Mtu ambaye anaishi juu ya Kristo
is a man whose life is guided by the principles of Almighty.
ni mtu ambaye maisha yake inaongozwa na principles za Mungu.
This is a life whereby you are not led by shortcuts
Hii ni maisha ambayo hauongozwi na njia fupi juu ya Yesu.
because of God. This is a life whereby you do not involve yourself in certain activity because you consider your Christianity.
Hii ni maisha ambayo haujiingizi munjia mbalimbali ambazo unajua kwamba zikupendezi juu uko na Kristo.
Sema amen.
Say amen.
It's a life guided by the principles of God. You don't do things just because other people are doing them.
Ni maisha ambayo yanaongozwa na principles za Mungu. Haufanyi vitu tu wengine wanavifanya.
Kwa sababu fashion inasema uvale nguo ya kuishia humu hivi.
Because fashion said that you have to put your pants somewhere, and you are also going to do so.
Na mimi nitaivala. Kwa maisha ya mtu anayeishi kwa ajili ya Kristo sio maisha ya fashion ya ulimwengu.
Yes, I know but you have people. The life of somebody who live for Christ is not a life of fashion of the world.
Ni maisha ya fashion ya Biblia. Sema amen.
It's a life of fashion of the heaven.
Maana maisha yako yanaongozwa na misingi ya neno la Mungu.
Because your life is led by with the foundation of the Word of God.
Mkristo asiyejua misingi ya neno la Mungu unapoteza hata kanisani.
A Christian does not know the foundation of the Bible can lose his Christianity.
Mtu mmoja aseme amen.
May somebody say amen.
Joshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Joshua chapter 1 verse 8.
Biblia inasema hichi kitabu cha sheria kisitoke mdomoni kwako.
The Bible says that may this book of the law shall not depart from your mouth.
Waza kila siku kuhusu hichi kitabu na utafanikiwa.
You shall meditate it day and night. Therefore, you shall be prosper.
Mtu yeyote anayeishi na misingi ya Mungu ana mafanikio.
Somebody who lives with the foundation of the Word of God shall be guided.
Amen.
Amen.
Mkristo yeyote ambaye maisha yake yanaongozwa na prinsipe za Mungu
A Christian whom his life is guided by the principles of God,
huwa ana uhakika wa kufika.
he has the assurance of arriving into a house.
Humu kanisani nilikuwa sina kitu, lakini wakati ananipa hifadhi nilale,
I had nothing at all. But when she gave me a place to sleep,
hakukuwa anajua alikuwa analalisha daktari, alikuwa
she didn't know that she was actually putting a doctor in the house.
ndio maana mimi maisha usitrete watu vibaya kwa sababu ya hali yao ya sasa.
That's why you should not treat people because of what they're living nowadays.
Haujui kesho watakuwa kina nani.
Because you do not know what will be tomorrow for them.
Leo alilalishaka daktari nyumba yake,
Today she has got a place for a doctor to sleep in her house.
lakini chanzo ilikuwa ni nini?
But what was the reason?
Nilikuja na Mungu na anaweza kashuhudia maombi nilikuwa nafanya nyumba yake.
I came with God, and she can testify the prayer that I had into her house.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Hii mambo mnajua watu kwa mbalimbali na mnaanza kuwaongea vibaya.
You know the thing that you know people from far and you start gossiping about them.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Mungu ni watu ambao misingi ya maisha yao ni ndani ya neno la Mungu,
For those who live for Christ, are the people that the foundation of their lives are found in God Himself.
na matokeo yake yataonekana huko mbele ya safari.
And the outcome shall come to pass in the future.
Huyu huyu mama anajua familia nyingine ambayo ilinifukuza kwao wakati nafika hapa.
The same mother, she knows the family that chased me away when I came to South Africa.
Lakini tuishe kwanza hapo, hiyo story nitamaliza siku nyingine.
I will keep with this story next time.
Unataka kwenda mbali katika maisha ya kiroho,
You want to go far with your spiritual life?
maisha yako yazingatie misingi ya neno la Mungu.
Your life shall be changed to the foundation of the gospel.
Hicho ndio kilichomfanya Ayubu hata pamoja na kupoteza kila kitu,
This is what made even though Job has lost everything.
bado alikuwa na kurasha kwenda kwa Mungu, hata kwamba watoto wote wameenda, nyumba yote imebarikiwa.
Yes, you could go before God and worship God if you know that she lost her, he lost his children.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Ndio maisha ya Mkristo.
This is the life of a Christian.
Ukristo sio kuja kanisani na Biblia watu wakuone.
Christianity is not to come to church with a Bible so that people may see you.
Ukristo ni kufanya matukio yanayofanya watu waone huyu kweli ana Mungu.
A Christian or Christianity is to fulfill something that people may testify that it is God.
Sema amina.
Say amen.
Kama upendi kuheshimia misingi ya neno la Mungu, uwe nakaa nyumbani.
If you don't want to respect the principles of the Word of God, please sit at home.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kitu cha tatu, watu wanaoishi kwa ajili ya Mungu ni watu wa aina gani?
Thirdly, those who live for Christ, which type of people are?
Watu wanaoishi upendo na kujali watu wengine.
Those are people who love others and care them.
A life of love and caring for others.
This is hii maisha ya upendo na kujali watu wengine.
Mtu anayeishi kwa ajili ya Kristo
Those who love, those who live for Christ.
ni mtu ambaye upendo wa Kristo ndani yake unaonekana kwa jinsi anavyojali watu wengine.
These are people that the love of Christ can be seen by taking care of others.
Maana kumpenda Mungu ina alama.
Because by loving God, there's a sign that it shall be seen.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha
The Bible says in the book of
Amen, nafikiri ni Mathayo, nitawapa hilo andiko.
Amen. I'll give you that scripture.
Linasema hivi: mtu aweze akasema anampenda Mungu asiyemuona
It says, you cannot say that you love God, the one that you do not see,
na unamchukia mtu ambaye unamuona.
and yet you have someone that you.
Ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10.
This is Ephesians chapter.
No, ni Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
This is First John chapter 4, verse 20.
Mtu anayeishi kwa ajili ya Bwana ni mtu ambaye ana upendo na huu upendo unaonekana kwa jinsi anavyopenda watu wengine.
Somebody who lives for Christ is somebody who has the love of Christ within him, and which can be seen through others.
Ndugu zangu, katika hayo maisha
My beloved one, in this life,
hakuna kitu kinachompendeza Mungu
there is nothing can please God
kama popote ulipo
if wherever you are,
tabia yako inafanya watu wengine watamani kumpenda Mungu.
your behavior attracts others to love God.
Lakini kitu cha ajabu kwenye maisha ya leo,
But what is amazing nowadays,
tuko katika nyakati ambazo hauwezi ukatofautisha Mkristo na mtu ambaye sio Mkristo.
this is the time that you cannot differentiate who's a Christian, who cannot,
Dada anayeokoka na asiyeokoka,
somebody who's saved and someone who's not saved.
kaka aliyeokoka na asiyeokoka,
A brother who's saved who's not saved.
maana maisha yako haiko mfano.
Because your life is not a testimony.
Hakuna kitu kinachomfanyia mtu faida katika haya maisha
There is nothing can benefit somebody
kama vile kuwa baraka kwa watu wengine.
than being a blessing to others.
Alama ya kujua unampenda Mungu
A sign to show that you love God
ni namna gani unavyotatua changamoto za watu wengine, how you solve other people's problems.
is ni wakati unatatua changamoto za watu wengine.
Naomba mfuate mfano wa mtu mmoja hapo kwenye Biblia.
Follow the example of somebody in the Bible.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9
Look at the book of Acts chapter 19,
36 na 43. Ni habari za dada mmoja alikuwa anaitwa Tabitha.
36 to 43.
Ni mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 36 hadi 43.
This is, amen.
Amen.
This is the story of Tabitha.
Inaongelea habari ya Tabitha. Huyu dada pia anaitwa Dorcas.
She's also called Dorcas.
Huyu dada kazi yake ilikuwa ni kushona nguo, anasaidia wajane ambao walikuwa hawana nguo.
She used to sew clothes for the widows who not have clothes.
Muone jinsi gani kuwa baraka kwa watu wengine inaweza kukufungulia milango.
Look on how being a blessing to others can open doors for you.
Biblia inasema huyu mama aliumwa na akafa.
The Bible says that this woman, she was sick and she passed on.
Msikilize hapa kusaidia watu.
Listen on how you're going to help people.
Wakati huyu mama anakufa, wale wajane wote ambao walikuwa wanasaidia
When she passed on, all the widows she used to help, they came and gathered.
walikuja wakakusanyika juu yake, wakaanza kuomba, haiwezekani huyu mtu aweza akafa.
They started praying. It's not possible this person to die.
Swali huwa ni hili: ukifa watu wangapi watakaa kuomba huyu aweza kafa?
The question comes now. When you die, what happened that you die? How many people come and say that you should not die?
Nini, nini, nini kilichotokea?
What happened?
Walisikia Peter
They brought Peter.
alikuwa mwile vile, akasema haiwezekani mwende mumuite ule mtumishi wa Mungu, labda anaweza kaja kumwombea na akapona.
He was in the same city. It's not possible. Please go and call Peter. Maybe he may pray for her and she may resurrect.
To cut the whole story short,
To cut the story short,
ule mama Peter alikuja akamwombea na huyu mama akapona.
when Peter came to the house, he prayed for her and she got resurrected.
Swali langu huwa ni hivi, wewe ukikufa,
Now the question comes, if death comes to you,
je, watu wanaweza wakafanya nguvu watafute mtu akuja kukuombea upone tena?
do you think people will seek for somebody to come and pray for you so that you may come alive?
Au watu watakuwa na sherekea kimekufa kiende?
Some will be rejoicing that, oh, it's good for her to depart.
Hivi watu wengine wakikumbuka jina lako, kitu gani huwa kinakuja kwenye akili zao?
When people remember your names, what comes to their mind?
Na hayo ndio maisha ya Ukristo.
And those are the life of Christians.
Ukiona hakuna mtu ambaye anacheka akikumbuka jina lako, ndugu yangu, wewe sio Mkristo.
If there are people cannot remember your name and laugh, just know that you are not a true Christian.
Ngoja niwape mfano.
Let me give you an example.
Mdogo yake ya mke wangu
The young sister of my wife,
walikuwa wanaenda Sehemu fulani kuomba mtu aje wakamate, awakamate, awashoot, awafanye shoot.
They want someone to call for somebody to come and shoot them in pictures.
Msikilize huko ndugu zangu.
Listen to this, my brothers.
Ule kijana photographer akamwambia hivi,
And the photographer told them,
unasema mko na event leo, mnahitaji photographer.
you said that you have an event and you wanted a photographer.
Mimi sitahitaji hata kulipa kwa sababu ya beau-frère yako.
I do not have to be paid because of your brother-in-law.
Akamuuliza alifanya nini?
Then and she said, what did he do?
Alisaidia ndugu yangu kupata bourse kwa masomo.
He helped my brother to get a scholarship at school.
Na kwa sababu hiyo mimi siwezi nikakase makuta.
And because of that, I cannot pay you. I can ask you for money.
Sio mimi nilikuwa nataka photographer, mtu mwingine mwenye tunajuana naye.
It's not me wanting a photographer. It's somebody that I know.
Ndugu yangu, uwe baraka kwa watu bado wako wazima.
My beloved one, be a blessing to others.
Uwe baraka kwa watu bado wako wazima.
Be a blessing for those who are still alive.
Hii mambo ya unasaidia watu michango ya waende waziko, lakini wakati walikuwa naumwa hakutoa hata senti.
This thing of helping people while they are going to be buried, but while he was still alive, he did not give a five.
Upendo wa Mungu unaonekana kwa jinsi tunavyotunza watu wengine wakiwa wazima.
The love of God is testified when we take care of others while they're still alive.
Nataka nimalize kwa kusema hivi.
I want to finish my topic by saying this.
Moja ya njia za kumtukuza Mungu katika maisha ya Mkristo
One of the ways of praising God in Christianity life
ni kuweka tabasamu kusura mtu ambaye anahangaika.
is to bring a smile into somebody who's going through challenges.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
Usiwe baraka kwa watu mpaka pale wanapokuomba.
Do not be a blessing until when people are asking you something.
Nishaambia ndugu zangu, wakati mtu anaumwa ndo wakati wa kunipigia simu nitoe mchango wangu,
I always tell people, my brothers, when somebody is sick, this is the time to call me to bring my contribution,
ili tuone kama huyu mtu anaweza katibiwa na akapona.
so that you can see these people can be treated and get well or not.
Msiwe mnaniita tu wakati ni kuchapa michango ya kwenda kumzika, sitatoa pesa zangu.
Do not only call me when it's about to bury somebody to bring contribution. No.
Kwa sababu upendo wa Bwana lazima uonekane kwa watu bado ni wazima.
The love of God shall be seen while people are still alive.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Tumeshajifunza vitu vitatu.
We have learned three things here.
Nafikiri nikiishia hapa nimeshahubiri.
And the rest I've already preached my gospel.
Wangapi mpaka hapo mmeshabarikiwa?
How many people are blessed already here?
Sema amina.
Say amen.
Tunajifunza kuishi kwa ajili ya Bwana.
We have learned on how to live for Christ.
Na tuliangalia vitu vitatu mpaka kufikia sasa.
And we have seen three things so far.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu wa aina gani?
Those who live for Christ, first of all, are which type of people?
Kitu cha kwanza tulisema ni watu ambao maisha yao yana mabadiliko.
First of all, we say that those are people whom their lives are transformed.
Kitu cha pili tukasema ni watu ambao maisha yao yanaongozwa na misingi ya neno la Mungu.
Secondly, we said are people, their lives are being led by the foundation of the Word of God.
Kisha tatu tukasema ni watu ambao wanaonyesha upendo wa Kristo kwa kuwajali watu wengine.
And thirdly, we said those are the people that show love of God by taking care of others.
Sasa kitu cha mwisho napomalizia, watu wanaoishi kwa ajili ya Mungu ni watu wa aina gani?
And lastly, where I'm going to close, which are people who live for Christ.
Ni watu ambao wanahakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele.
These are people who make sure that the gospel goes forward.
Haijalishi nini kinachotokea kwenye maisha, lazima neno la Mungu liendelee kusonga.
No matter what happens in their life, the word of God has to go forward.
This is a life where you put God first.
Hii ni maisha ambayo unamtia Mungu mbele kwanza.
No matter what.
Haijalishi yoyote.
Kuna watu kwenye Biblia mimi huwa sielewi walikuwa wana nini na huyu Mungu.
There are people in the Bible that cannot comprehend which type of life they lived with God.
Na wa kwanza anakuwaka ni huyu Ayubu huyu.
And the first of the one of them is Job.
Ayubu alikuwaka innocent, innocent.
Job was an innocent person.
Maongezi Mungu alifanya na shetani kule, Ayubu hakukuwa.
The conversation that God has taken with the devil, Job was not there.
Maana shetani alimwendea Mungu akamwambia ule Ayubu yuko na kuheshimia kwa sababu ya vitu ulimupa.
The devil went to God and said, Job is honoring you because of what you gave to him.
Lakini Mungu akasema hapana, Ayubu na roho yake ni mtu mwenye ananipenda.
But God said, no, this is a person who loves me.
Na kama hutaki kuamini, Mungu akamwambia shetani, uende ukamate vyote uko navyo.
And if no one to believe me. And God has allowed the devil to take everything from Job.
Huyu mtu na roho yake hata nikana.
No matter how this man cannot deny me.
Ayubu alikuwa innocent.
He was an innocent person.
Watoto wote wakafa, mali zikaenda, lakini mwisho ya yote Ayubu akasema Mungu ndiye aliyenipa na Mungu alibeba.
The children passed on, all wealth gone. But at the end, Job said, God has given me and God has taken.
Lakini nini kilichotokea baada ya hapo?
But what happened after that?
Mungu hakuishia hapo.
God did not cease from there.
Biblia inasema Mungu alimrudishia Ayubu mara mbili.
The Bible said, God has given double and double to him.
Sema amina.
Say amen.
Mara nyingine mambo yanajitokeza kwenye maisha yetu,
Sometimes things happen to our lives.
hatujui sababu ni nini, lakini Mungu anakuwa anajua.
We do not know the reason. But God himself, He knows.
Kwa hichi kilichotutokea,
For what has happened to us today, my prayer, all of us, To go to God.
maombi yangu, sisi wote tuende kwa Bwana. Bwana, jina lako libarikiwe.
Yes. God, may your name be glorified.
Bwana, jina lako libarikiwe.
Blessed be your name, God.
Jina lako libarikiwe.
Blessed be your name, Lord.
Watu wanaoishi kwa ajili ya Bwana ni watu ambao kazi ya Mungu haitasimama kwa sababu ya matukio.
For those who live for Christ, those are the people that the work of God shall not end because of the outcomes.
Amen.
Amen.
Nakumbuka hapa nilipokuwa Marekani,
I remember when I was in the US,
nilikuwa niko nahubiri hivi kwa sababu
I was preaching.